Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Ndugu zangu Waislamu, bila shaka tumestafidi sana mashallah juu ya hutuba ambayo imetolewa na mwamba wa miambani Sheikh Uthmani Maiko. Mwenyezi Mungu inshallah amuhifadhi na amchunge, semeni amin. Amin. Maudhui nzuri. Wakati tunakuja tupo kwenye gari, aniambia da, kichwa changu kinasema leo Mtambani niseme nini katika vitu vitatu hivi. Nikamwambia shekhe, katika vitu ambavyo ukisema kile unachosema watu tunapenda, lakini pia ukizungumzia mahaba, kwa kuwa ndio mada ambazo watu wengi, mashekhe wengi hawazizungumzii mara kwa mara, lakini pia kwa uladha ya ulimi ambao Mungu amekupa, ukisema hili kuna watu, kuna vitu watavijenga. Watu wametoka kwenye Ramadhani kugombea futari, wengine wamenuniwa, hawajanunua nguo za sikukuu. Sasa ukiyasema haya huenda ukazijenga nyoyo za watu. Sasa basi inshallah nitazungumzia hii habari leo. Ndugu zangu Waislamu, mimi kabla labda sijasema chochote, sijaleta kile ambacho nataka nikilete leo walau kwa mukhtasar. Sheikh Suleimani amesema mkoba wangu uko wapi? Kwa kweli mkoba nilikuwa sijauandaa kwa sababu shekhe aliniambia usiku kwamba tutaswali hapa. Sana vile vitu mpaka uviandae andae, lakini kuna kitu hapa lazima nikifanye walau kimoja, semeni inshallah. Lakini kabla ya kuleta hicho kitu nataka nikazie kitu katika mahaba, semeni inshallah. Ndugu zangu Waislamu, kiukweli kabisa shekhe amegonga point katika mapenzi haya. Kiukweli kabisa wanamume tunapenda 50-50. Kiukweli kabisa wanaume tunapenda 50-50, nusu kwa nusu. Hatumalizagi sisi mapenzi yetu mpaka mwisho. Ndio Mungu katuumba hivyo. Lakini wenzetu wanawake wanajua kupenda mia filmia. Wallahi nakuwapieni. Ndio maana mwanaume leo neno dogo tu linaweza likamkera kwa mwanamke, akafikiria sijui ni muache huyu, yani kitu kidogo tu, sijui ni muache huyu, nitamuacha huyu. Sasa ukiangalia jambo lenyewe dogo kweli kweli liompelekea afikirie jambo hili. Kwa nini tunapenda 50-50? Ila wenzetu wanawake, mashallah, wanawake wanajua kupenda. Mwanamke akikupenda ndugu yangu Muislamu anamaliza kabisa. Kama unabisha, hebu angalia. Kuna mtu ameoa hapa, pango pakavutia mchuzi, ana hali ngumu balaa. Lakini mwanamke kuna vitu na vigezo kama kwako vinatimia kwake, yuko tayari kuvumilia hali hiyo na wala hana mchepuko, na wala taimu hiyo hana, wala hafikirii mchepuko. Mwanamke leo unaweza ukamuoa, mnaishi kwenye nyumba imeinama namna hii, inauliza ni uwe leo ni uwe kesho. Lakini kama kuna vitu wanavyovihitaji vimeenea, wallahi na mlenda wake huo huo. Kuna wanawake wana maisha magumu katika ndoa zetu, yani nyama mpaka sikukuu tena ya msaada igawiwe msikitini, lakini wallahi habanduki kwenye pendo la mme wake. Ndugu zangu, uongo kweli? Wanawake wanajua kupenda sana. Na alama nakupeni leo, shekhe hajatoa, mimi natoa alama ya kujua mke wangu ananipenda kiasi gani ni siku ukisafiri. Mtazame mkeo anakuwa na hali ipi siku unasafiri. Mke wangu mimi nasafiri, naondoka, ndio leo. Wallahi unabeba begi tu, yeye anakuja kifuani kwako, anaanguka namna hii. Akikuangukia kifuani haachi kuanguka tupu, na chozi linamwanguka. Mke wangu, nini unalia? Safari sio kifo, subiri nitarudi. Sikiliza majibu yake. Mimi siwezi kuishi peke yangu.
Shekhe wangu, mwanamke ukiona anafanya hivi, baba, hapo umepatia, hapo umeua shekhe. Analia, chozi linamwagika kwa sababu ya mahaba, halilii chochote, mapenzi, hawezi kuishi bila wewe. Jiulize wewe, ukisafiri mkeo anakuwa katika hali gani? Tena sio mkeo, kuna mtu mwingine mpaka watoto. Watoto mama wao anawaambia baba yenu kesho anasafiri. Unasemaje? Baba yenu ana unasemaje mama? Baba yenu kesho anasafiri. Oyo, oyo, wanafurahia. Sasa we baba jambazi. Watoto wanafurahia baba wao anasafiri. Basi baba wa hivi muangalie hata mkeo wakati unasafiri haonyeshi dalili ya hisia yoyote. Narudia, ukimwona mwanamke siku unasafiri huzuni inatanda, shekhe wangu huyo ni wa kwako na umepatia, kuna mahala umemfikisha. Lakini ukiona mwanamke unamuaga kusafiri haoneshi hisia yoyote, haya na una siku ngapi huko? Labda wiki tatu. Subiri umalize tu mwezi mume wangu. Ujue hiyo sifuri bin sifuri, kwisha habari yako. Ukishangaa ukisafiri mkeo, kuna wenzio pia wanakuja kutumia vya kwako, bajeti ile kuna wenzio mnakula nao. Kwa sababu gani? Kuna vitu kavikosa kwako, kuna mahala anavipata. Kwa hiyo ndugu zangu, hutuba hii tuzingatie sana, tuonyeshe mapenzi ya dhati kwa wake zetu. Sisi ndio njia, sisi ndio arrijalu qawwamuna ala nisa. Sio ubabe, aya hii haitafsiriki hivyo. Mwanamume msimamizi tu wa familia, kila kitu mwanamke anasoma kwa mme wake, kila kitu iko hivyo. Na wallahi mwanamke ambaye umemtosha, amekushiba, ile safari uliyosafiri ukifika tu, yani hata gesti begi umeweka, unakaa tu kitandani namna hiyo hotelini, unasikia message inaingia, leo tu ndio umefika, si wauna hata siku tatu, utasikia message. Unajua wanawake wabunifu sana kwa message nzuri nzuri zile za mashairi zile zina mitiririko fulani hivi. Ngoja nikuletee kidogo, sema inshallah. Mtoto wa kike anatiririki ya mashairi kwa ajili ya mume wake. Da, subhanallah. Sijui nipige kidogo, sijui tuache, maana sura zile hazionyeshi. Nipige kidogo inshallah. Mbona mseme nipige kidogo? Mtoto wa watu wanashuka mashairi. Salamu zikufikie popote pale ulipo. Yani uko ulipo huko, kama uko njiani hujafika, salamu zikufikie. Mwenzio ninaumia haliishi wewe seko, bado nazikumbukia raha na mahaba yako, na yote tulopeana na furaha na vicheko. Mwisho namalizia hivyo. Wewe usikii raha hapo? Na wewe kama mtundu mtundu, kwa kuwa ndio mmeshazoeshana staili hizo, nawe hapo hapo unamjibu, nambie nifanye nini pendo langu ulijue, na wewe uniamini ili usinisumbue, ujue na kuthamini ni tayari kufa nawe, na hapa ulimwenguni hatokei kama wewe. Na wewe unamalizia mwa. Sheikh Uthmani bwana. Kasikia raha shekhe, anacheka cheka mtoto wa watu, anajirusha miguu kitandani. Subhanallah. Da, haya ndiyo maisha hayo, maisha ndiyo hayo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kiukweli kabisa mada ya leo katika hutuba Sheikh Uthman Michael umegusa vitu muhimu katika vichwa vyetu. Sio umemuoa mtoto wa watu bwana mpaka leo anamenyeka tu shekhe. Pambana mtoto wa kiume, mtoto wa watu apate kustarehe. Alafu Sheikh Uthman Michael, kuna jambo lingine. Sisi Waislamu toka ile amri au aya ya Qurani iseme tumeruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja, basi kuna watu wanaoa Ili mradi tu kufurahisha mioyo yao. Naomba siku nyingine ujizungumzie hii, kwa sababu sio siri. Kuna watu mabingwa wa kuongeza wake, lakini matunzo sifuri. Tunapata dhambi. Leo masokoni kumejaa wanawake na mabeseni. Wanawake ndio wafanya biashara leo. Wewe ndio uko kwa mdogo na una mpango wa kutafuta mke mwingine. Unajua hii ndoa ya mathna imefikia mahala wanawake wanaichukia, sio kwa sababu hawataki dini, la, kwa sababu wanaume wenyewe staili yetu sio. Ukioa mke mwingine huduma huku zimesimama, ukioa mke mwingine na kule pia ni ukiongeza watatu na wa pili wajihudumie. Na kuna baadhi ya wanaume miongoni mwetu, na mwanamke akiwa na kigenge au na biashara ndio mwisho wa huduma. Sasa mume wangu sabuni bwana wewe, genge hili linafanya kazi gani genge? Yaani ajihudumie mwenyewe kwa kila kitu eti kwa sababu ana biashara. Uislamu hauko hivyo. Majukumu ya kila jambo kwa mke yapo kwa mumewe. Ndiyo dini, ndiyo Uislamu. Kwa hiyo baba zangu, wazee wenzangu, tutengeneze hizi ndoa ambazo zimeyumba yumba hapa. Kuna watu nawaona kabisa, kuna mtu ananitazama hapa, sura yake inaonekana kabisa nyumbani anadaiwa talaka. Sasa uwezekano wa kutengeneza hiyo upo. Unajua bila wanawake kuna maisha duniani? Hakuna maisha, asikudanganye mtu. Tunapendeza kwa sababu tuna wake nyumbani. Mungu wallahi katumia kitu kikubwa sana kwa ajili yetu. Ukiona dunia inakuwa nzuri kwa sababu wallahi, upinge usipinge, ukikaa kijiweni kama hamzungumzii walau dakika 5-10 mambo ya wanawake, kijiwe chenu batil feki. Sijui mnanielewa? Naomba nirudie, semeni inshallah. Baraza yoyote wamekaa wanaume wawili, watatu, wanne, watano, wamepiga stori za Simba wamemaliza, za Yanga wamemaliza, hawazungumzii hata dakika 10-5 mambo ya wanawake. Kigenge hicho hama, usikae tena. Kwa nini? Kwa sababu dunia haikamiliki ila wake zetu. Dunia haiko sawasawa mpaka wanawake. Na ukimsikia mtu anakwambia, mi bwana mambo ya wanawake mbali mbali, shekhe wangu mgonjwa huyo, tumtafutie dawa, angalau anywe anywe, labda atachangamka. Mungu mwenyewe ndo kataka hivyo. Wanawake ndio dini. Unaona Sheikh Said Mgwawa hapo kapiga hii kanzu imenyooshwa sijui mara tatu hii kwenye pasi au mara nne hii. Ujue nyumbani safi. Ukimwona mtu yuko rafu rafu hapa, hakutokea nyumbani au nyumbani hana mke au ana ugomvi na mkwewe. Maisha yote ili yawe mazuri, ufanye kazi kwa weledi ofisini, lazima nyumbani na mkeo mambo yako sawa sawa. Naomba nimalizie hapa, kuna kisa nikupe kidogo. Semeni inshallah. Kuna dada mmoja shekhe wetu alitusimulia, yuko darasani kama hivi, khatibu mtoa hutuba msikitini, shekhe yeye ndio imamu mkuu. Dada anawasimulia wenzio, wanampigia story, jamaa baba yule, mfano Sheikh Uthman Michael, baba yule akitoa hutuba hadi raha kumsikiliza, unatamani masaa 8 yaende tu. Hasa wanamsifia na mkeo yuko anasikiliza darasa moja na wenzie, kaona hao watakuja kunichukulia mme wangu, wivu ukaingia pale pale. Akaambia, mnamsifia mtu, mnasifia kitu ambacho hamkijui nyie. Kwa nini? Mngenisifumie. Tukusifue kwa lipi? Sasa mimi ndo namfundisha. Shoga, wewe mwenyewe ndo kwanza uko la ukusimu. Anasema la ukusimu. Mimi na la ukusimu yangu hiyo hiyo ndio namfundisha, ndio maana nyinyi mnamuona yuko mahiri pale pale membari. Lakini bila mimi kama simtengenezei hutuba hakuna kitu. Wakabonyezana, misifa hiyo. Asema misifa? Subirini Juma ijayo. Subirini Juma ijayo simfundishi tuone itakuwaje. Wanawake shekhe ndio dunia. Sisi bila wanawake dunia haiendi. Ilipofika siku mwanamke ghafla tu, wewe Abdallah, Anamtaga mume wangu siku ya ghafla, we Abdallah, hivi maisha haya mimi na wewe mpaka lini? Maisha gani mke wangu? Kiukweli nikwambie ukweli, mimi nakuvumilia mengi, lakini kiukweli nishachoka. Na sasa hivi moyo wangu ushafika tamati. Kwa lipi? Kwa lipi? Sitaki maneno mengi hivyo. Moyo wangu tayari ushatibuka kabisa. Unafikiri unayoyafanya siyajui? Unafikiri unayoyafanya siyajui? Sasa ninachosema ni hivi, leo nasema kwa mdomo, kesho vitendo. Nataka talaka, uniache nikapumzike na roho yangu. Mke wangu, kwani kuna nini? Sema nikamashama hivi, nataka talaka, kesho jiandae talaka. Basi vurugu mpaka saa 8 usiku. Wewe Abdallah, wewe talaka unanipa unipi? Sasa mke wangu nakupata talaka kwa kosa gani? Mbona mimi sioni kosa? Najua mambo mimi ndio nimetaka, nataka unanipa hunipi. Kesho yake Alhamisi kumekucha, hakuna kupikwa chai, hamna nini, kisirani na nyimbo ambazo hazina maneno. Ukimwona mwanamke anaimba nyimbo ambazo hazina maneno, jiandae. Baba jiandae. Ukiona nyimbo haina maneno, ujue kuna kisirani kwenye moyo wa huyu mwanamke. Alhamisi hamna chai, mke wangu hata chai leo upiki. Nani mke wako? Fanya mpango niache baba, hii mada inaendelea. Sitaki hilo jina usirudie hilo. Hilo jina usirudie. Mchana umepita, jamaa kaenda kazini, akili mbaya, gengine ya kukaliki. Anarudi nyumbani hakuna kilichopikwa, kapikia watoto tu wamekula, yeye kalala huko. Jamaa hoi anaamka, mke wangu kuna nini? Vurugu mechi. Hata muda wa kuandaa hotuba kapata. Ijumaa unaenda msikitini, unaenda? Andikia huko huko, unarudi nayo hapa. La sivyo hunikuti. Baba, Ijumaa imefika, kapanda mimbari. Hatari siku hiyo. Watukufu wa Islam, unajua zinaa, kwa sababu hija muda mwingine watu wanatakiwa wenye mali waende, kwa sababu hata zaka watu hawatoi. Yaani hapa ninapozungumza ndugu zangu Waislamu, hapa ninapozungumza ndugu zangu Waislamu, mayatima wanateseka. Yaani hata hivyo huyu muadhini lazima tumtafutie mshahara. Yaani haeleweki. Tuseme la ilaha illallah. Jamaa siku hiyo kavurunda, hajulikani anasema nini, kila kitu hakiji kichwani. Jumamosi imefika, mwanamke anawauliza wenzie, vipi jana mmeswali Ijumaa? Wakasema, shoga, tulikudharau basi, lakini tumeamini wewe ndio unamfundisha. Tumeamini wewe ndio unamfundisha, maanake mme wako hatujajua mada ilikuwa inakusudia nini. Ovyo ovyo, zaka, mayatima, sijui zinaa, yani ovyo. Sema mmeona? Acheni dharau basi, la ukusimu. La ukusimu hiyo hiyo, kuna vitu vingi usione hivyo. Unanichukulia poa. Sasa subirini Ijumaa hii namfundisha. Ijumaa hii namfundisha. Haya, ngoja tuone Ijumaa inakuwaje. Basi yule mwanamke Jumamosi nono limeanza kupungua, Jumapili nono linashuka, Jumatatu kaanza kupika, Jumanne mapishi yanaendelea kidogo, anaanza kutabasamu. Jumatano, mume wangu njoo. Umenitaje? Mume wangu nimekuita, kwani kosa kukuita hivyo? La azizi hani. Wanasema nyongo mkaliaini. Afu mwanamke ukoje kwani? Sogea basi karibu basi. Wakati naongea mume wangu sogea karibu. Mwanaume anasogea. Mwanamke anamchukua mume wake anamkumbatia. Mume wangu, pole kwa usumbufu uliojitokeza. Unakusudia nini? Kwa yote yaliyopita yale, tumlaani tu shetani. Sikuwa na nia uniache mume wangu. Sasa lengo lako lilikuwa nini? Nilikuwa na kuangalia tu mume wangu, je, unanipenda kweli kwa dhati Ama ujanja ujanja. Halafu unajua mna mwingine mnaweza tukauana kwa presha. Dume likaanza kulia, imamu analia. Chezea wanawake wewe. Sasa baada ya jambo hilo, usiku wa Alhamisi mapenzi moto kweli kweli. Wanasema wenyewe vijana kama ndio maufundi siku hii yameongezeka. Ijumaa wewe mwamba alitoa vitu vimenyooka si kawaida. Kwa nini? Wanawake ndugu zangu ndio wanapelekea utulivu wa mioyo yetu. Maisha hayaendi bila ya wao. Tusiwadharau, tuwatengeneze, watupende, maisha yapate kuwa sawa sawa. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, mimi nilikuwa nakuombeni kwa rehema zake Mungu, kama mtajaliwa pia kusali Ijumaa ijayo tena hapa na Sheikh Uthman Michael, basi nitakuja nimejiandaa juu ya yale mambo yetu yale. Ikiwezekana siku hiyo tumkate mtu kichwa, kiwe kwenye sinia watu waone. Semeni inshallah. Mbinu za waganga mushirikina, mbinu za waganga matapeli tunakuja kuzileta Ijumaa ijayo kama tukijaliwa kusali hapa, lakini tuwapende wake zetu. Semeni inshallah. Semeni tena inshallah. Sheikh Suleiman, nakushukuru kwa haya. Mwenyezi Mungu akuhifadhi, akutie baraka na nuru, uendelee kutusimamia katika msikiti wa Mtambani. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.